Hadija, sijawahi kuiba cha mtu mimi, sijawahi kutembea na mke wa mtu, wala sijawahi kumtukana mtu Hadija. Ni walimwengu tu wameamua kunifanyia matatizo haya.
Pole. Lakini hata hivyo nilikuwa naulizia, maana ulipokuwa unaishi sipafahamu, ndio nimeelekezwa. Ina maana unaishi hapa? Unawezaje kukaa kwenye mazingira kama haya lakini na hali uliokuwepo nayo? Pole.
Ndio mnikuta ya afadhali. Mimi nilikuwa natolewa ndani, yaani nilikuwa kutoka ndani siwezi. Natolewa ndani, nawekwa nje, narudishwa tena ndani. Hata ndugu Hadija washanikataa, yaani wamenisusa kabisa kabisa.
Sikutegemea kama ningekukuta na hali kama hii. Najikuta tu roho yangu inaniuma mno, kwa sababu ni kitu ambacho sijategemea mimi Masuke kwa hivi wewe. Ila kweli Mungu ana makuu yake. Masuke,
Na
kuendelea kubaki tena hapa.
Hadija, umesahau Hadija, mbona mimi nakupenda sana, na ulisema kabisa kwamba tutakufa na kuzikana nikiwa na shida, raha, maradhi. Mbona niacha Hadija?
Naumia Masuke, nina maumivu Masuke, nisamehe tu.
Hadija, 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 Hadija.
I see. Acha kwanza nikushukuru kwa sababu si kupewa kitu kama hiki. Yaani hiki ni kitu ni adimu. Yaani I see ndio kusimulia hii katika historia. Yaani unaweza wewe. Unajua unaweza? Yaani unaweza kabisa, I say unaweza kweli kweli.
Umi. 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 Habari za hapa mdogo wangu?
Salama, shikamoo.
Marhaba. Na mbona nywele vile ziko hivyo, yani uko lafulafu afu kama vile uko na uoga au unaogopa kwa sababu umeachiwa jumba lote ili uko peke yako?
Amna Darozi, nilikuwa nimelala. Vipi, kulikoni? Mbona usiku?
Vile kilichonileta ustaajabu kuniona vile usiku huu. Yaani kilichonitoa huko kunileta hapa shemeji yako. Yaani huyo shemeji yako vile hajarudi tangu jana.
Darozi, kwa hiyo unataka kuniambia tangu jana shemeji yangu hajarudi nyumbani?
Yaani huwezi amini tangu jana vile hajarudi nyumbani. Basi nikajua leo asubuhi at least anaweza rudi. Hajarudi. Mchana, jioni, Sasa hivi usiku nimetoka dukani kisha nimekuja kwako wewe.
Darozi mimi sijamuona kabisa shemeji yangu, yani sijamuona. Yani na muda kwanza sijamuona. Taarifa hizo ndo kwanza nasikia leo kwako.
Ila na wasiwasi na kitu kimoja mdogo wangu. Kuna mwanamke ambaye vile kuna siku nilimkuta amevaa shati la Gumbwa mme wangu. Lakini huyo mwanamke kwa nilivyomtazama nadhani ana mahusiano na Gumbwa. Kwa sababu Gumbwa vile nilivyomuuliza akaanza kuniletea kama kona kona. Inaonekana yule mwanamke anatoka naye. Ila mdogo wangu si unanijua. Nikigundua Gumbwa anatoka na yule mwanamke, yani huu mtaa wote wananijua kwamba mimi yani waga niko pambe kwenye show kama hizo huwa simembeshi. Alafu Gumbwa kitu kingine ananiletea mimi vile dharau, anamheshimu yule mwanamke, lakini siku nikimkuta au nikigundua kwamba yeye yule mwanamke ndo anatoka na Gumbwa, unanijua, nataka nikwambie naondoka. Ila ukisikia tetesi zozote ambazo kwamba Gumbwa anatoka na fulani, uje uniambie.
Sawa dadangu, hamna shida.
Ila Gumbwa kuna kitu amekitafuta. Bye. Naenda.
Aya, kwa heri. Darozi angetukuta hapa, sijui hata ingekuwaje.
Sikiliza. Nisikilize Umi. Mimi nadhani niwahi kuondoka. Dada yako tunamjua alivyo. Asije kaleta ugomvi mkubwa.
Fanya uende tu, lakini angalia huko, Darozi asije akakukuta unatoka mundani ikawa mtihani.
Ila sitamani hata niondoke. Nichumu kwanza kidogo. Mambo si ndio hayo lakini.
Aya.
Acha tu niwahi kuondoka.
Jiangalie. Lakini nimeenjoy jamani. Ah, mwanaume huyu anaziweza show.
Umi, Umi.
Adija, vipi kulikoni?
Yaani sijui hata naanza kukuelezea kitu gani, lakini Mungu ni wa ajabu sana Umi. Yaani nimekuja kuona leo Mungu hafananishwi na kitu chochote, Mungu halinganishwi na kitu chochote kile. Umi, yaani vitu vinaweza vikabadilika tu ghafla kwenye maisha ukashangaa. Hayo ni makuu na uumbaji mkubwa sana wa Mungu. Unajua nilichokiona leo kwenye macho yangu sijaamini kabisa, lakini bado naendelea kusema Mungu ni wa ajabu. Umi, Masuke anaumwa. Unajua anaumwa? Nimefika amevimba vimba, macho haoni. Unajua miguu ukimwangalia, yani sijui nikwambie kitu gani ili unielewe, lakini ana hali mbaya mno.
Basi Adija, nyamaza. Kwa hiyo Adija, unataka kuniambia umefika mpaka kwa Masuke?
Yaani kwa macho yangu namuona alivyo. Roho imeniuma Umi, roho imeniuma mpaka nikasema ee Mungu ni hichi.
Basi.
Unajua,
Basi Adija, usilie.
ila Umi, nataka nikwambie kitu. Mimi na Masuke tena basi, siwezi kuendelea naye,
Kwa hiyo Adija, unataka kuniambia leo hii wewe na Masuke basi?
siwezi kwa hali aliyokuwepo nayo. Nisiwe tu muongo, Masuke ana hali mbaya. Yaani Siwezi hata kidogo, na siwezi kuendelea naye. Si kana kwamba simpendi, nampenda, lakini kwa hali ambayo yuko nayo mimi siwezi Umi.
Hadija, ukumbuki fadhila zake. Kumbuka hata wema wake hata kidogo basi Hadija.
Nakumbuka, lakini siwezi. Yaani siwezi.
Kuwa naye pamoja, mshike mkono.
Siwezi, siwezi, siwezi.
Basi Hadija, basi. Usilie, nyamaza. Nyamaza.
Wewe tena.
Sasa unacheka nini? Mimi nimekuja kununua chips hapo unaanza kucheka cheka. Unacheka cheka nini?
Yaani maana kwamba wewe Mangi unajifanya kwamba uelewe kabisa ndugu yangu. Wewe Mangi una maajabu. Alafu wewe Mangi mshamba tu. Jana tu hapo mtakuuliza zeti huko yangu mimi nimemnyosha yuko hivi. Hivi pale umemnyosha au amekunyosha?
Hebu nisikilize Skoba.
Hauna maajabu haya nini?
Skoba nisikilize, tena nisikilize kwa makini. Biashara ya umbea umbea Skoba, achana nayo. Usipende kufuatilia fuatilia maisha ya watu. Nakuja kuweka ndani, Skoba ndakuweka ndani. Akia Mungu wa Rais Skoba mimi ndakutupia ndani. Skoba utaozea Segerea. Habari za kuhusiana mimi na mke wangu wewe haikuhusu kabisa. Tena haikuhusu kabisa. Sijui unaelewa vizuri? Mimi siku ni mstai tu. Sikutaka kuleta mambo mengi. Kwa sababu nilikuwa najua tutaleta ugomvi kwa majirani kama nyie wanafiki. Huo ni unafiki. Mimi kwa mfano ningempiga mke wangu ungefaidika nini pale? Ungefaidika nini pale? Hebu nisikilize. Mimi nikuja kununua tu chips hapa. Nikuja kununua nini? Chips. Lakini habari za ombea ombea wako, nenda kula mimi kwa majirani huko kwingine.
Acha kunitisha wewe Mangi, maajabu yenyewe hata hauna wewe. Na mwaka huu nitakunyosha sana wewe.
Ndio maana uendelei. Ndio maana uendelei.
Baby,
Mi bebi wako toka lini?
tulia basi, usiwe na wasiwasi.
Na nimefikaje hapa mimi?
Jana ulijua ulikuwa wapi?
Nakuuliza nimefikaje hapa man?
Jana kuna sehemu ulikuwa unakunywa, ukazima, nikakuchukua, tukaja mpaka hapa nyumbani. Tumelala. Nimeenjoy. Unayaweza sana. Asante.
Kwa hiyo umenitumia mimi.
Sasa unauliza jibu. Yaani unajitahidi, upo vizuri sana. Yaani toka nizaliwe sijawahi kuona.
Sikiliza nikwambie kitu man. Mimi mwili wangu hautumikagi bure man. Kama umenitumia usiku kucha man, nipe pesa yangu.
Usijali.
Nipe hela yangu basi kama umenitumia man.
Wala usijali kwa hilo. Mimi nitakupa pesa yako na mambo mengine yataendelea kama kawaida.
Nipe hiyo hela man, gani shati yangu.
Sawa baby?
Unipe pesa yangu man na shati yangu. Inuka unipe pesa yangu na shati yangu.
Vipi? Kama kawaida yako kulala kuamka saa 6, saa 7.
Sio shida zako babangu.
Mama, mimi kuna kitu nataka nikuulize, lakini kama nitakukosea naomba unisamehe.
Nini tena mwanangu?
Unajua mimi ndo mtoto wako wa kwanza. Kama itatokea hapa atapatikana mwingine au itakuwa ni mimi mkubwa au ndo atakuwa ananifuata mimi. Na we mamangu unapokosea lazima mama nikwambie, na mimi mwanao unapokosea lazima kama unavokaga. Hebu Kobelo kaa chini hapo nikuelekeze ukweli. Na mimi kweli kutokana na mamangu lazima nikusikilize. Kiukweli mamangu mimi nakupenda. Natoka kiukweli baba avotuacha sina ubaya wote na sijai kukwambia swali ile ambalo nataka kukwambia. Mama bwana mimi sijapenda. Jana kuna mtu katokea humu ndani akawa ananiangalia, afu ananipandisha na nishusha. Mamangu yule nani kwanza?
Kobelo, naomba heshima ifate mkondo wake. Umenielewa? Mimi ni nani wako?
Sasa mama we mamangu, tena mama bwa kila juu.
Kwa hiyo unakosa adabu namna hiyo? Eh? Yule aliotoka ndani ni baba yako.